Kesho pamoja na PSSSF.
Kazi ya tatu ya mfuko ni kufanya uwekezaji. Na hapa tunawekeza ili kulinda thamani ya fedha tunayokusanya kutoka kwa mwanachama ambaye tutamlipa baada ya miaka mingi atakapostaafu. Maeneo tunayowekeza ni pamoja na dhamana za serikali, amana za mabenki, hisa kwenye makampuni, ardhi na majengo, lakini pia katika viwanda na maeneo mengine. Lengo kubwa lilikuwa ni kulinda thamani ya uwekezaji.
Na leo kwenye Hii Ndiyo PSSSF tunasafiri mpaka mkoani Kilimanjaro.
Tunaweza tukafanya mambo makubwa ya kimaendeleo kupitia mfuko huu wa PSSSF.
Nashukuru mfuko na ushirika kwa kutuletea mradi huu.
Imetusaidia sisi vijana wengi kutokuwa tunazurura zurura mitaani.
Katika uwekezaji huu nadhani imekuwa ni sehemu ya ajira kwa sisi vijana, kitu ambacho kimesaidia kujikwamua kiuchumi.
Karanga Moshi kipo kiwanda cha kutengeneza bidhaa za ngozi, lakini pia Mamba Miamba Same kipo kiwanda cha kuchakata tangawizi.
Mradi huu wa Kilimanjaro International Leather Industries ni mradi ambao ni wa wabia kati ya Jeshi la Magereza na Mfuko wa Pensheni kwa Watumishi wa Umma, yaani PSSSF. Karibuni sana. Hapa mmeangalia uwekezaji. Uwekezaji huu ni wa zaidi ya bilioni 136 za Kitanzania na unahusisha viwanda vikubwa vitano. Kiwanda cha kwanza tunasema ni kiwanda cha zamani ambacho kilikuwa kinatengeneza viatu vya kiaskari. Kiwanda hichi kimefanya maboresho na maboresho yake tumetoka kwenye utengenezaji mdogo tumeongeza uwezo wa utengenezaji. Tumetumia mashine au teknolojia ya kisasa zaidi, na teknolojia yetu ni ya Kiitaliano ambao wote ulimwenguni nadhani mnajua kwamba Italy ndio nchi pekee inaongoza kwa kutengeneza viatu au product nzuri za ngozi, lakini ni imara kuliko zote. Na uwekezaji ule ulifanya maboresho. Maboresho ya kiwanda kile yalitoka kwenye kutengeneza jozi 150 kwa siku mpaka jozi 400. Kwa hiyo kwenye kiwanda chetu cha kwanza cha buti sasa hivi tuna uwezo wa kutengeneza zaidi ya pea 300 kwa siku. Lakini pia tukasema kwa sababu sisi tumeamua kuwekeza kwenye ukombozi wa zao la ngozi Tanzania, tukaongeza kiwanda cha pili ambacho ni tunasema tannery au ni kiwanda cha kuchakata ngozi. Kiwanda hichi kimekuja makhsusi Tanzania kama ni nchi pekee yenye wafugaji wengi na yenye uzalishaji mkubwa wa ngozi. Kwa hiyo kiwanda hichi kitachakata kutoka ngozi ghafi kuingia sasa kuwa ngozi ambayo itafaa kwa matumizi ya kutengenezea bidhaa za ngozi. Kwa kiwanda hichi tannery kitakuwa kina uwezo wa kuchakata zaidi ya square feet milioni 13 kwa mwaka. Kiwanda hichi ni mkombozi sana kwa zao la ngozi Tanzania, kwa sababu ni kiwanda pia cha mkakati, kwa maana kwamba mfugaji anapokuwa anafuga ng'ombe wake, faida haitakuwa kwenye nyama tu, faida itaenda moja kwa moja kwenye kuongeza mnyororo wa thamani wa ufugaji. Kwa maana zao la ngozi sasa litapata soko la uhakika, tutaweza sisi kuprocess ngozi hapa na tutatengeneza bidhaa za ngozi hapa, lakini pia tutawauzia watu wengine ambao ni wazalishaji wa bidhaa za ngozi hapa ndani ya nchi. Lakini pia tumetenga kwa asilimia 40 itakayobaki tutauza kwenye soko la nje, ambayo hii sasa pia ni chanzo kikubwa cha mapato ya fedha za kigeni kwa taifa. Tunaendelea pia katika uwekezaji wetu, tumewekeza kiwanda cha pili au cha tatu, ni kiwanda cha kutengeneza viatu. Kiwanda hichi ni kiwanda kikubwa ambacho kina uwezo wa kutengeneza jozi 4,000 kwa siku, ambayo ni sawa na viatu milioni 1.2 kwa mwaka. Hii hapa tunasema ni viatu ambavyo ni vinavyovaliwa na mtu yote, viatu vya watoto, viatu vya kina mama, viatu vya kina baba, vijana. Lakini tumeenda mbali zaidi kwamba tunaweza kutengeneza viatu kwa maana, kwa mfano watoto wa shule, viatu vya makazini, viatu vya maofisini, viatu vya matumizi ya kila siku. Lakini pia tunafikiria, tunaendelea kuwekeza kwenye viatu ambavyo tunaita industrial safety boot, hii ambayo hili ni agizo la kisheria la OSHA kwamba lazima tuwe tuna viatu ambavyo vinaweza kutulinda katika mazingira magumu ya kazi. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ya uwekezaji ambayo tunaendelea kuifanya. Lakini pia tuna kiwanda kingine ambacho ni kiwanda cha soli.
Tutakuwa tunaweza kutengeneza au tunatengeneza soli mbalimbali hapa kwenye kiwanda chetu, soli za mpira, soli za wanaita TPR na kina material mengine mengine. Na hii tunamaanisha nini? Tutakuwa tunatengeneza soli ambazo tutatengeneza bidhaa zetu wenyewe hapa ndani, lakini baadaye tutaweza kuwauzia na wadau wengine ambao pia wanajihusisha na kutengeneza vitu. Kwa hiyo hili pia ni wito kwa wajasiriamali na watu wengine wanaojishughulisha na biashara hizi kwamba mtutembelee mje kujipatia soli ambazo zinatengenezwa hapa nchini. Kwa hiyo faida kubwa pia itakuwa ni kwamba kwa sababu material hii inatengenezwa hapa nchini, hata pia bei zitakuwa rafiki. Lakini pia kwenye mnyororo wa thamani wa bidhaa zetu, kama tutakuwa tuna vitu vingi ambavyo tunatengeneza sisi wenyewe, bidhaa zetu pia tutakuwa na bei rahisi sana na kuweza kushindana sokoni. Lakini pia kwenye uwekezaji huu tuna uwekezaji wa kiwanda cha ndala. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza slippers pamoja kwenye upande wa soli na upande wa ndala. Lakini tumeendelea zaidi, tuna kiwanda tunasema leather articles. Leather articles ni bidhaa zingine tofauti na viatu ambazo zinatengenezwa na ngozi, mfano mikanda ya kina baba na kina mama, mapochi, wallet na vitu vingine vyote ambavyo vinaweza kutengenezwa na ngozi. Kwa hiyo hii ni pia ni sehemu ya uwekezaji. Kwa hiyo unaposema Karanga International Leather Industries ambapo tuko eneo la Karanga, tunazungumzia uwekezaji mkubwa kwenye kukomboa zao la ngozi nchini. Uwekezaji huu umeanza siku nyingi, lakini kwa serikali hii ambayo imesema kazi iendelee, sasa maana yake nini? Kazi inaendelea upande gani? Kwa sababu kwanza uwekezaji huu unaendelea kufungua fursa za ajira. Sasa hivi tunazungumzia tutakuwa tuna ajira, tunaajiri watu wa direct employment, ajira zile za moja kwa moja kiwandani. Tunapokamilisha ujenzi tutakuwa tunategemea kuajiri watu 3,000, lakini tutakuwa tunasema zile ajira mbadala kupitia wazabuni na watu wengine ambao wanazunguka jamii ya hapa kiwandani, lakini na taasisi ambazo zinafanya kazi na sisi. Tunazungumzia zaidi ya ajira ya watu 7,000.
Kwa jina naitwa Aida Deogratias Gomeka, ni line supervisor sewing section. Sehemu hii tunashughulika na utengenezaji wa umbo la juu la kiatu. Tunapokea kazi kutoka cutting, tunafika hapa tunaifanyia process zote mpaka inapokamilika umbo la juu la kiatu. Kwangu mimi hii kazi inanisaidia kuendesha familia yangu, inanikizi vigezo vyote, kwa mfano mahitaji ya watoto na familia yangu kwa ujumla. Pia imetusaidia sisi vijana wengi kutokuwa tunazurura zurura mitaani, tuna uhakika wa maisha kwamba tunaamkia wapi na jioni tunakuwa tumetengeneza siku. Wimbi kubwa la vijana ambao wangekuwa mtaani labda wanakaba, wanakula madawa, wanafanyeje, wako hapa. Kwa hiyo pia hawako hapa tu kwa ajili yao, pia na familia zao wanapata chochote kitu kutoka hapa. Ni jambo jema, na ikiwezekana pia wasiishie hapa, wawekeze zaidi, kusiwe tu na kiwanda kikubwa kimoja, at least viwepo hata vitatu vingapi kwenye, kutokana na labda huku ni kaskazini kimoja, kanda ya ziwa hivyo, ili vijana wengi wasizurure zurure sana.
Uwepo hichi kiwanda kusema kweli una tija kubwa sana, kwa sababu umetusaidia kwanza kupata ajira, na ajira hii inatusaidia kuweza kupata kipato kwa ajili ya kusaidia maisha yetu na wenzetu ambao tumewaacha nyumbani. Ukiangalia idadi kubwa ya walioko hapa kwenye eneo la uzalishaji, kwanza ni vijana, ambao vijana hawa wanaanzia umri wa kuanzia miaka 20 mpaka miaka 27, miaka 28 mpaka 30. Kwa hiyo kwetu sisi vijana imetupa fursa kubwa sana ya ajira na inatusaidia pia kwa ajili ya kuweza kuimprove knowledge zetu kwa ajili ya maisha ya baadaye pia.
Katika uwekezaji huu nadhani imekuwa ni sehemu ya ajira kwa sisi vijana, kitu ambacho kimesaidia kujikwamua kiuchumi, lakini bado naona matokeo chanya katika uwekezaji huu pindi ambapo project itakapokuwa imekamilika, maana yake tutaajiriwa wafanyakazi wengi na tutakuwa tumetatua kwa asilimia fulani tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Kwa hiyo napenda kuipongeza serikali kwa uwekezaji huu, lakini pia nasisitiza tu kwa sisi vijana tuweze kuiona fursa na kuichangamkia fursa, ikiwa ni kuisapoti serikali yetu ya awamu ya sita katika mwendelezo wa maendeleo ya viwanda katika nchi yetu.
Tunawakaribisha Watanzania wenye nia ya kufanya kazi na sisi. Kuna fursa za kuwa wakala, tuna fursa za kuwa wazabuni. Tunaendelea kupanua wigo wa masoko yetu na maduka yetu nchi nzima. Kwa hiyo huu ni wito kwa Watanzania wote, tuchangamkie fursa hii. Tuna maduka yetu Dar es Salaam, hapa Moshi, Dodoma, mawakala wengine tunao Mbeya, Arusha, lakini bado fursa ziko kubwa sana za kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito kwa Tanzania hii, Watanzania tuchangamkie fursa. Karibuni sana, karibuni Kilimanjaro International Leather.
Kutoka hapa Moshi Karanga kilipo kiwanda cha kutengeneza bidhaa za ngozi, na sasa tusafiri kilomita kadhaa kuelekea Same Mamba Miamba kwenye kiwanda cha kuchakata tangawizi.
Hii ni tangawizi yetu ambayo imetoka kukatwa katwa kwenye slicing machine pale. Ikishakatwa inawekwa kwenye dryer kwa ajili ya kukaushwa. Inakaushwa kwa kiwango cha juu kabisa kutoka 80% mpaka 8%. Na ikishatoka ina muonekano huu hapa kama mnavyoona. Tangawizi inakuwa imekaushwa vizuri kabisa, haina unyevunyevu mwingi. Baada ya hapo tangawizi hii tunaiweka kwenye mashine ya kupaki. Inaitwa packing machine kwa ajili ya kupaki. Baada ya kupaki tayari inakuwa tayari kwa kwenda kwa mlaji.
Mimi ni mkazi wa Mamba Miamba na ninashukuru mfuko wa PSSSF kwa kutuletea kiwanda hiki. Kwa kweli mimi kama mkulima ninashukuru sana kwa sababu hapo mwanzo bei haikuwa nzuri kabisa, lakini kwa sasa tunashukuru Mungu, kiwanda tumeona maendeleo yake na kimeanza kuchakata tangawizi hiyo. Na hapo awali kwa kweli masoko yalikuwa yanasuasua, lakini kwa sasa tunashukuru Mungu, watu wanaingia kwenye msimu mwingine na matumaini ya kuona kwamba tunaweza tukafanya mambo makubwa ya kimaendeleo kupitia mradi huu kupitia mfuko huu wa PSSSF. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutuletea mradi huu.
Nategemea nikilima tangawizi kupata mazao na nitauza kwenye kiwanda changu, na nikipata mazao, nikipata hela nitasomesha watoto wangu kwa kutumia kilimo cha tangawizi.
Tunashukuru PSSSF kuja kuwekeza. Sisi kama wakulima tutakuwa tumefaidika na uwekezaji huu kwa sababu bei ambayo tulikuwa nauza tangawizi mpaka 150, lakini sasa hivi tutakuwa tunauza bei kubwa zaidi kuliko ile ya mwanzo ambayo tunakuwa tunauza. Vile vile tunamshukuru mbunge wetu Anna Kilango Malecela kwa sababu alipigania kiwanda hiki tangu mwanzo 2008 mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tuna mashine ya kisasa. Mashine hizi tulionazo ni mashine za kimataifa ambazo zinakubalika kimataifa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuuza sio ndani ya nchi tu, mpaka tutauza nje ya nchi. Kwa hiyo kuna wawekezaji wengi ambao wako tayari sasa hivi watakuja kununua tangawizi yetu kutoka hapa kuuza nje ya nchi. Wiki iliyopita tulipata ugeni kutoka Marekani na walikuja kuangalia tangawizi yetu ambayo inazalishwa katika hii kata ya Miamba, na yule Marekani amekubali tangawizi yetu na ametia nia kwamba atakuja kununua hii tangawizi yetu. Kwa hiyo yule Marekani ana uwezo kununua tangawizi yote ambayo inapatikana katika wilaya ya Same. Kwa hiyo huo utakuwa ni ukombozi mkubwa kwa sisi wakulima wa tangawizi katika wilaya ya Same. Na sio hivyo tu, na wakulima wengine. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wako wa kununua, kampuni yake inaweza kununua tangawizi nyingi tu. Kwa hiyo sio wilaya ya Same tu, inawezekana hata mikoa mingine akaja akanunua.
Baada ya prosesi zote za uchakataji wa tangawizi kutoka kwenye kuosha, kukatakata, kukausha pamoja na kusaga, hii ndo tangawizi, hii ndo final product, tangawizi ya mwisho ambayo tunaizalisha. Kama mnavyoona ni unga ambao umesagwa, umelainika vizuri kabisa kwa ajili ya matumizi. Hii ndo final product yetu ambayo tunaizalisha, ambayo inaenda moja kwa moja kwa mlaji anayetumia. Baada ya kutoka kwenye package hii mnavyoiona, then tunaipaki kwenye makopo madogo madogo kwa ajili ya kuuza. Tangawizi yetu ina ubora wa hali ya juu kama mnavyoiona, haina vumbi, haijachanganyikana na kitu chochote kile. Ni pure ginger, pure tangawizi ambayo imekaushwa vizuri na ikasagwa vizuri kwa ajili ya matumizi. Haijakaushwa na jua. Tangawizi ambayo imekaushwa na jua hii inapoteza ingredients zake ambazo zipo, lakini tangawizi yetu imekaushwa na mashine na imeretain ingredient zake zote ambazo ziko kwenye tangawizi. Kwa hiyo ni tangawizi bora kabisa ambayo inafaa kwa matumizi ya chai pamoja na matumizi mengine, na ina faida nyingi sana za kiafya. Karibuni sana muweze kujipatia tangawizi yetu kutoka Mamba Ginger.
Kuwa mfuko unaotoa huduma bora zaidi za hifadhi ya jamii Tanzania. Hiyo ndiyo dira yetu sisi PSSSF, PSSSF. Leo, kesho, pamoja nawe kama Familia.